Mambo ya kushangaza kuhusu kujamba. Kwa nini tunajamba? Kwa nini ushuzi unanuka? Kujamba inaweza kuwa kitendo cha aibu kwa wengi wetu, lakini inaweza kukufanya ujisikie vizuri kujua kwamba ni kitendo cha kawaida sana kwa mwili wa binadamu kutenda. Kila mtu anajamba. Kujamba ni nini hasa? Kujamba kunasababishwa na kubanwa kwa hewa ambayo inaweza kutoka mwilini kwa njia nyingi. Baadhi ni hewa tuliyoimeza wakati wa kula au kunywa. Hewa nyingine husababishwa na gesi kuingia kwenye utumbo wetu kutoka kwenye damu, na baadhi ya gesi huzalishwa na kemikali katika utumbo au bakteria. Kwa kawaida ushuzi unakuwa na asilimia 59 ya gesi ya nitrogen, asilimia 21 ni hydrogen, asilimia 9 ni carbon dioxide, asilimia 7 ni methani na asilimia 4 ni oxygen. Asilimia 1 tu ya ushuzi inaweza kuwa hydrogen sulfide na mercaptans ambayo ndiyo ina sulfa ndani yake. Sulfa ndiyo hufanya ushuzi utoe harufu mbaya. Kujamba huambatana na sauti. Hii ni kutokana na vibration katika njia ya haja kubwa. Ukubwa wa mlio wa kujamba hutegemea presha inayosukuma gesi itoke nje na pia ugumu wa misuli ya njia ya haja kubwa. Kwa nini ushuzi hutoa harufu mbaya? Harufu mbaya ya ushuzi hutegemea na ulaji wa mtu. Vyakula vyenye salfa kwa wingi ndiyo husababisha hili. Vyakula vyenye salfa kwa wingi ni kama maharagwe, cabbage, soda na mayai. Watu hujamba hadi mara 14 kwa siku. Mtu wa kawaida hutoa hata nusu lita ya ushuzi kwa siku. Inasemekana mtu akijamba mfululizo kwa kipindi cha miaka 6 anaweza kuzalisha nishati ya kutosha kutengeneza bomu la atomic. Ushuzi usafiri kwa mwendo wa futi 10 kwa sekunde. Harufu ya ushuzi huanza kusikika sekunde 10 hadi 15 baada ya mtu kujamba. Hiyo ni kwa sababu inachukua muda mrefu kwa harufu kufikia pua. Madaktari hawajakubaliana moja kwa moja kama kujizuia kujamba ni hatari kiafya. Baadhi ya wataalamu wanafikiri kujamba ni sehemu muhimu katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, hivyo kujizuia kujamba haitaleta madhara. Wengine wanadhani kwamba kujizuia kujamba kunaweza kusababisha tumbo kujaa gesi na pia inaweza kusababisha kikundu, yani hemorrhoids. Kwa baadhi ya tamaduni kujamba sio issue. Wakati tamaduni nyingi zikilichukulia tendo la kujamba lifanywe kistaarabu, kuna baadhi ya tamaduni hawaoni haya kujamba hadharani na pia hufurahia tendo hilo. Mfano, kabila la Yanomami huko Amerika ya Kusini, kwao husalimiana kwa kujamba, na nchini China unaweza kupata kazi ya kunusa ushuzi katika Roma ya zamani. Mfalme Claudius alihofia kwamba kujizuia kujamba kunaweza kuwa hatari kiafya. Alipitisha sheria kwamba ni ruhusa kujamba kwenye banquets. Swali kwako, je, ulishawahi kujamba sehemu ambayo ukahisi hukustahili kufanya hivyo, iwe ni kwa bahati mbaya au kwa kukusudia? Niachie maoni yako sehemu ya comment. Na ikiwa hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kufuatilia SukaMedia na kutazama Suka TV.